Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Paulina Ramadhani. Nina ushuhuda kupitia huyu mtoto wangu nilomshika. Huyu mtoto wangu nimejifungua mwezi wa 7 tarehe 14 kwa njia ya operation. Lakini nimekaa pale hospitalini kama siku mbili, ya tatu tukaruhusiwa. Niliporuhusiwa huyu mtoto wangu alikuwa hana tatizo lolote. Tunakaa baada ya wiki moja huyu mtoto ametokewa na uvimbe. Huu mgongo huu pamoja na ya mabega. Uvimbe mkubwa kiasi kwamba kama ni mtu amepigwa sana, afu pamekuwa peusi mno. Ikabidi turudi tena hospitali kule Sabasaba nilikojifungua. Kwenda kule hospitalini, madokta walivyomuona wakasema, "He, hiki ni nini?" Kuangalia faili langu, kumwangalia na huyu mtoto, wakasema mbona huyu mtoto alizaliwa akiwa mzima? Kwa hiyo wakatupa uongozi twende hospitali kubwa. Kweli nilipofika kule hospitali kubwa wakatulaza wodi namba 9. Kufika pale hospitalini tukasubiria dokta wa watoto. Kwanza kabisa walikuwa wanatafuta mshipa ili wamchome sindano, mweke kile kipepeo ili waweze kumchoma sindano. Vile vipepeo kila akimchoma kutafuta nini ile mishipa inavimba. Sindano 16 kila sehemu ya huu mwili wa huyu mtoto walichoma kutafuta mshipa, lakini imeshindikana. Kila wakijaribu kutafuta mshipa umeshindikana. Kwa hiyo ikabidi yule dokta wa watoto alivyokuja wakakutana na madokta wenzie kama 8. Wakaja wote wakazunguka kile kitanda changu. Wakamwangalia, walipomaliza wakasema, mama, tutakupa jibu baadaye. Wakakaa kikao. Baadaye alivyokuja yule dokta mkubwa akasema, mama, tunaomba uende hospitali kubwa Muhimbili, maana huu ugonjwa wa mtoto ukikaa naye atakuwa kwanza ukuaji wa mtoto utapungua, hata ukuaji pia atakuwa na ulemavu, atashindwa hata kutembea. Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi sina hela ya kwenda Muhimbili. Wakasema ina maana mama umemzaa mtoto wako vizuri, mwisho wa siku aje kuharibika. Kwa kweli sikuwa na majibu. Wakanipa ule uongozi, lakini mimi nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani niliposikia kwamba kuna mkutano hapo shuleni Mbuyuni, siku ya kwanza nasikia mahubiri. Nikasema au ni Mungu ndo ameniletea kupitia huyu mtumishi alokuja, mtoto wangu atapona. Kweli siku ya kwanza sikwenda. Kuna dada mmoja alienda akasema hivi, Maklala, naomba twende kwenye ule mkutano. Nikasema mimi mwenyewe niliwaza hiyo hiyo. Nikawa naendelea. Kwa hiyo nikikanyaga kile kiwanja nasema, Mungu, kupitia huyu mtumishi naomba mwanangu apone. Siku ya Jumapili kwanza nilibatizwa. Nilipomaliza kubatizwa siku ya Jumapili ile maombi yale yalivyozidi, narudi nyumbani siku ya Jumatatu, kwa sababu Jumapili ile pale sikumuogesha. Narudi nyumbani, huyu mtoto uvimbe hamna. Hamna kabisa uvimbe. Kweli nilishuhudia siku ile ile, nilishuhudia siku ya pili yake, mtumishi John hakuhimili ushuhuda wangu, aliondoka. Tena juzi yenyewe akaniambia hivi, yule mama yuko wapi ambao mwenye mtoto wenye uvimbe? Nikanyosha mkono. Akasema hivi, atanitafutia jina la huyu mtoto. Kwa kweli nashukuru sana kupitia yule mchungaji, nimeuona mkono wa Bwana na Mungu ametenda sana sana. Anamwombea maisha marefu ili wengine nao wenye matatizo magumu kama leo nikutia mimi, Mungu aendelee kuwaponya kupitia yeye. Nashukuru.
Nataka makofi ya Yesu mponyaji. Ongeza tena shangwe kwa Yesu mponyaji.